Karibia hapa, unajiwekea, unajua venye inakaa. Kuku mzee.
Hizi zingine.
Ati?
Babe, wacha.
Si wewe utoe simu yako.
Tulia boss.
Wewe.
Tulia boss. Acha kufuruga.
Haya.
Babe, simpe tu simu.
Sasa mnipatie simu wewe.
Mpe tu simu.
Wewe si uko na simu yako. Hebu usinivuruge wewe.
Ah, ah, mpe simu. Ah, ah, babe, mpe simu.
Ona huyu.
Acha kufuruga.
Ni nyinyi.
Napelekwa baa. Taenda ndani.
Wewe una simu yako.
Hapana, babe, si ticha yako hapa.
Takupiga kofi moja uipeane saa hii. Hebu toa
Ah, we
Hapana,
hiyo simu.
niache. Kwani si
babe, mpe tu simu.
Toa hiyo simu.
wewe upeane yako?
Ah, ah, mpe tu simu, babe. Mpe simu, anahitaji simu.
Hebu niondoke.
Kuna mahali tulikuwa tunapelekwa. Unaona kwenye tulikuwa tunapelekwa huko, sasa kesi iende mbele.
Ah, wewe ishia.
Mzazi wako akijua nitaleta shida, itakuwa mbaya.
Hebu fanya hivi, wewe niondoke. Wewe ndio upatiane yako.
Sitaki ajue. Tumalize hii tuende zetu.
Mumalize na nani? Mwende zenu na nani?
Tumpe simu na. Unajua wanachat tu na mimi.
Lakini niulize aje?
Si mimi.
Yaani naenda shule na bado
Si mimi. Ah ah.
We, Teacher Anthony ni nani?
mimi ni fala. Mimi nakuanga class teacher wetu.
Class teacher wenu.
Wewe unafanya nini na namba ya class teacher wetu kwa simu yako wewe? Ama unataka kurudi shule?
Sina kwambia napeanga watu wengi.
Unajua unakuwa na ujinga.
Sina kwambia napeanga watu wengi simu yangu.
So ni coincidence mwalimu wetu uko na namba yake, mtu mwingine anachat.
Sika teacher, unajua watu, unajua
Haya, sikia. Sikia hapa ni noma sana. Akimwambia na hiyo idea ni supu sana.
50 sawa.
So umetengeneza pesa mzuri sana na huyu dem. Kaambia yeah, nimeunda pesa mzuri. That's why kila wiki huwa nakuwekea 20,000. Ingekuwa sio yeye huyu dem singekuwa hivyo. Plus pia wewe umenichezea fiti juu kana kuja kunizalia after kamechukua sat.
Hey.
Actually ni kasichana kazuri sana. Ninataka kukaoa.
We.
Ah.
Acha kuniambia hivyo niko na ball yako oya.
Sikujui mimi. Mimi sikujui, si yangu.
Cheki ni yako.
Si yangu.
Ni yako.
Na nimekataa.
Ona huyu. Hadi ukatae.
Wanaume watatu.
Ulikuwa unajua kukataa kwa kitanda au unakataa huko, si ndio?
Mtu mmoja. Wanaume watatu, najuaje?
Unajuaje nini?
Nani alikwambia lazima?
Saizi wewe unasomewa vitu hapa ushaanza kuruka ruka huku.
Ha. Si ziko, ni kila kitu iko.
Na sasa kama sio mimi nilikuwa nina chat.
Na ndio maana ulikuwa unakataa na simu, si ndio?
Sini ati miss ni venye tu ninaona mna invade privacy yangu.
Ndio maana ulikuwa unakataa na simu. Na ukiona anaingia kwa WhatsApp unakataa. Siku privacy gani kama mimi si niko hapa? Hakuna kitu anaweza fanya.
So what? Ai, hadi wewe sasa hata nimeanza kukushuku.
Anafaa apate message, anafaa apate text zangu ama zako.
Wewe naona hii ni setup. Ulikuwa unataka uruke hii ball, ukaenda ukatafutana na karao fake huko.
Hakuna si setup, hapana. Kuna ni ukweli imepatikana. We, wewe unaweza fungia ndani.
Ati ona huyu.
Ufunga huyu. Mimi simjui.
Hey, cheki.
Na hata nimeachana na wewe mimi.
Cheki.
Sikujui.
Mimi au niruki, unasikia?
Nimekuwa hivi kama mikono, nimekuwa mikono hivi.
Mimi ni chizi. Ati unaniosha?
Mimi
Tutaona. Mi huwezi nitoka, unasikia?
Never. Mimi.
Unasikia? Till death do us part.
Mnaoga hizo message nimeona hapa.
Na amesema ni mimi nilikuwa na chat. Sasa hutaki kunisikiza, unataka nifanye?
Si wewe nani? Nani anarudisha hizo message?
Si ni mabeshte zangu.
Kwani sijaitumia WhatsApp nione vile message inaenda.
Sasa si ati sasa unaona kwani inabaki ikiwa imejiandika ni huyu alikuwa anatumia.
Unawezaje nidanganya? Simu si yako. Mimi sitaki. Naona mimi sitaki.
Haijiandikangi, so ni beshte yangu. Na sasa babe, nini mbaya na wewe?
Enda, we. Huyu mtu usurikie huyu mtu. Mimi sitaki mambo zake.
Umeshindwa kutudefend hapa. Sasa unaona mimi uanze kunigeuka hapa au nitoki?
Sitaki, siwezi kudefend. Mimi sikujui. Wewe kwanza ni mtoto mdogo sana kwangu.
Ah! Ha, ha.
Sitaki mambo yako.
Ati ukienjoy ulikuwa unajua mimi ni mtoto.
Sitaki mambo yako tena. Sitaki mambo yako tena.
Hebu usinianzie.
Sitaki mambo yako tena saa hii.
Usinianze.
Kuanzia saa hii mimi na wewe sitaki.
Usinianze.
Usiwahi hesabia mtu unanijua mahali.
Ati mimi ni mtoto? Cheki, we ni baba ya huyu mtoto, sawa?
Mtoto si unasoma. Hakuna. Mimi hakuna, hata sitaki hizo DNA, sitaki.
Hata nikuwe mtoto nimebeba mtoto wako.
Si mtoto, si wangu na sikujui.
Hatutaki nini? Basi hii lazima ushughulikie.
Peleka vile utapeleka mimba.
Mimi na yeye tutaenda FIDA, tutaenda sijui wapi, tufike hadi wapi, hadi Supreme Court.
Ukisikia ni kutoa, ukisikia ni kutoa, toa. Lakini mimi na utajua kuna wanaume wanasemaga ukweli.
Ati siwezi toa mtoto wangu, usiniletee wazimu. Wanaume wa gansa wewe wanaume wakiinua mikono unakuwa hapo ukiinua.
Mimi nimesema si yangu na sikutaki.
Wanaume wakiinua mikono unakuwa hapo ukiinua.
Sikutaki. Haya. Shughulikia wewe, huyu mtu mchukua.
Ona huyu unafaa uvishwe skirt.
Sitaki mambo ya huyu mtu. Chukua huyu mtu.
Ati wewe ni mwanaume, nani alikwambia wewe ni
Nichukue mimi.
Wewe chukua mtu mpeleka ndani.
mwanaume?
Ndio mtu, mimi simjui.
Mimi napeleka wapi? Nilikuwa nataka kuona. Sasa wewe umeona kuna tuboys
Mimi simjui huyu mtu. Huyu mtu simjui.
Toa hii mkono hapa.
kadhaa.
Mimi sijui huyu mtu. Peleka yeye ndani.
Ati shame on you ukiongea hivyo.
Yaani unanifanyia hivyo. Kai, ni wewe ama nani?
Sijui hata utani, hata mimi nashangaa ni wewe ama kuna kitu feki kwa hapa.
Unani point.
Wewe utajua.
Na unanijua vizuri.
Nakujua vizuri na kujulia wapi? Sina kwambia sikuangi shule.
Yaani unaenda tu nje, nini upataki kwangu?
Ah, please.
Nini ushainiomba nikakosa kupea?
Nishakwambia sio mimi hizo text sio zangu, ni za beshte yangu, lakini huwezi taka kusikia.
Mimi nimekuuliza swali, nimekuuliza swali.
Juu kiburi ama unajaribu kujitoa hapa nibaki peke yangu.
Ni si kujitoa, ni message inasema.
Cheki hizi messages sio mimi nilikuwa na chat, sio mimi, ni za beshte yangu.
Zinasema ukweli. Nani? Ni wewe. Ni wewe.
Sasa hata sidai.
Hiyo mambo yote ni yako.
Cheki hata hii simu ni wewe ulinunua, chukua, staki.
Sitaki. Eh, sitaki.
Ai.
Sasa umefanya mzuri, umeniletea simu yangu. Tembea. Kuna kitu yangu utawahi pata. Yenye umepata ifike mwisho hapo.
Huyu mtoto utamlea.
Sitaki kutoka kuanzia leo.
Utamlea? Umlee?
Mle nani?
Ati Tutaona.
Utapelekea wanaume.
Unaona hata profile picture yako sio wewe.
Imagine. Si yangu bali.
Sasa nakuweka aje kaa sura yako ni personal? Ai.
Yeah? Ah, unaweka ni nani na unanionyesha kazi zako nazijua zote, si hawa. Huyu ni nani?
Unawajua wote na unajijua wewe venye umezeeka unasaa wingi, sio?
Si wote.
Mafi mashi kila huyu. Ndio huyu.
Huyu hata si ndio mlikuwa mnachati na yeye huyu mpaka umemweka kwa profile.
Huyu ni best yangu.
Best yako mgani? Ongea ukweli.
Sasa sinaongea, unataka niongee ukweli gani?
Vitu zingine za kubwa kuongea ukweli. Nimekuuliza swali mbili.
Ah, my friend, si.
Nini upatagi kwangu? Ni bed ama ni pesa?
Cheki, nataka kuishia home. Ona, nimemaliza naweza enda.
Kwenda wapi? Chukua weka ndani huyu. Huyu hata sijui ametoka wapi.
Nani awekwe ndani?
Nataka kwenda.
Nataka kuishia.
Mtoto wa shule ametoka wapi?
Eh.
Ametoka wapi mtoto wa shule?
Lakini ngoja. Mbona eh. Acha nikwambie weka mwanaume, unanisikia?
Ah, unaniita kama mwanaume.
Unisikize vizuri. Acha nikwambie.
Kwambia tuache kufunga.
Huwezi chukua simu yangu uangalie alafu mniekelee hiyo dati yote hiyo blame yote.
Si kuwekelea, si kitu iko.
Toa yako.
Ni kitu iko.
Shut up, toa yako.
Si ni kitu iko.
Less talking, more action. Toa yako.
Yeah, yangu haina vitu kama hizo.
Yeah.
Yangu haina vitu kama hizo.
We, atoe.
Hata yeye anataka tuone.
Acha nikwambie, kama tulipuka, acha tulipukia hapa.
Haya, toa yako. Wacha niambie
We,
Kuna vitu kama yangu haina vitu kama hizo.
Ah, toa, toa.
Huwezi pata vitu kama hizo.
Kama haina vitu hizo, wewe leta.
Toa hiyo simu.
Yaani uko hivyo.
Niko hivi. Si uko hivyo, niko hivi venye unaniona hapa. Hiyo ingine mimi sijui ni nani, si uko hivyo, niko hivi.
Yaani imekuwa kama kuku ile inapata na jogoo yote tu mahali inapata tu jogoo.
Ona, unaongea mingi.
Narukiwa tu. Imekuwa kama kuku.
Hebu niachane.
Leta, leta yako.
Mimi hata sijui kwa nini tuna fight juu ya third party, third week.
Enda. Ah, umenikasirisha, enda, enda.
Wewe ni wewe wa kwanza kukasirika.
Enda.
Hata huwezi kuwa.
Hiyo miaka yote umekuwa ukinichezea. Ama ulikuwa unakula kenye nilikuwa nakupea?
Oh, nimekuambia sio mimi nilikuwa na chat.
Ama
Unataka nishuke hapa nilambe viatu ndio usikie.
wewe. Ni wewe. Hiyo mimba si yangu. Peleka kwenye utapeleka.
Acha nikwambie usinilete, unasikia? Tulikuwa wangapi kwa hiyo kitanda?
Peleka kwenye utapeleka.
Tulikuwa wawili.
Mimi sikujui.
Sasa mahali napeleka ni kwako.
Peleka.
Eh, nitaleta kwako.
Kwa nani? Napata nimehama usiku. Utaniona mahali. Mimi sikujui, niende kwenu.
Unaongea Una bo by the way.
Usiwahi sema unanijua mahali. Usiwahi sema unanijua mahali.
Una bo. Una bo.
Asi unanijua vizuri.
Nakujua vizuri na kujulia wapi?
We, mtu shika, shika huyu peleka, weka huko dafu.
Wewe unakaa kitu mimi naweza jua. Acha tu unasema nishika shikwe hapa. Hizo stuff si ni wewe umefanya nitumie.
Tulikuwa tunatumia, jaribu kujidefend.
Hizo vitu si ni wewe umefanya, ni kweli ni wewe umefanya umeniingia mpaka mali mimi napigwa.
Kwani tuko wapi?
Imagine I'm just a small girl.
Tuko wangapi? Kitu nimeshangaa tuko wangapi?
A baby. Nimeletwa hapa juu yako.
Watatu.
Niko na ball na ni wewe.
Mtu mmoja. Ah, kamwili mwa wanaume tatu. Kamwili aka kanatosana hivi.
Usidharau.
Yeah? Kanaweza wanaume watatu.
Don't judge a book by its cover.
Hii nimestuka.
Haya. Tunaingia kwa upande wako kiongozi. Hata wewe uko na maneno hapa.
Pana hii. Cheza chini.
Wewe.
Ah,
Unaona mimi nikiongea, tunaongea hapa na shout kila mtu asikie, unasikia? Cha kujifanya uko na ugali moto kwa mdomo.
Hata iko sawa.
Kama unaongea ongea kitu, ongea kitu na ushout.
Hapana.
Na huyu.
Tuizi sauti ya huyu. Si nikwambia.
Lakini ikiwa yangu tulikuwa tunafaa kumshautia.
Si unanijua sisi tunaelewana. Hasira zako najua hasira zako, wewe unajua hasira zangu.
Mnaelewana na nani? Hebu niache, nikome. Sijui hata sikujui.
Tunaelewana, si ndio?
Relax hapo. Kitu unajua niko na boli yako.
Siko nimesema. Sasa unaharibu venye tulikuwa tumeongea.
Unaharibu
Lakini si hiyo si yangu hiyo. Yote umeharibu.
Mimi sijui kwa Unaongea mingi juu simu yako imeshikwa.
Ile mambo yote tulikuwa tumeongea. yote imeisha. Yote imeisha.
Ni conscience yako inakumaliza ama kunaenda aje?
Cheza chini.
Cheza chini.
Acha nikwambie, if I'm going down, nilikwambia hivi, if I'm going down, I go down with you. If I'm burning in hell, I will burn with you.
Piga tu kelele. Piga kelele wewe.
Acha nipige.
Malizana, eh.
Eh. Hauwezi malizana na mimi.
Najua kuna masaa yako ya kelele.
Huwezi. Masaa na imefika ndio ina hujanipea dawa.
Sasa kelele najua imefika. Najua kenye itakutuliza tu.
Toto,
Najua dawa yako.
ona, si unyamaze tu.
Haya, sasa iko hivi. Ah, huyu alikwambia ako na mtu hapa amesave wife. Alikwambia
Cheza chini.
Ati amesave nini?
Wife.
Wewe nikuulize aje wewe? Wewe unakuwa na bibi? Haki ya nani si mimi naweza kuwa fala.
Mimi sina bibi.
Unakuwa na bibi?
Nilikwambia hiyo miaka yote tumekaa na wewe ushaiona.
Hebu funga hiyo mdomo yako juu saizi.
3 years.
Bakuli. 3 years nini?
Sikiza.
Nani una save kama wife?
Sikiza.
Naweza save tu, sijui kama ni wewe ama ni ile namba nyingine ulikuwa nayo.
Hiyo namba
Si kuna namba nyingine ulikuwa nayo.
Namba yangu imeisha na 16. Hiyo yenye iko hapo iko na.
Na si ile nyingine uliachana nayo. Si kuna namba nyingine ulikuwa nayo.
Shut up. Unanisavingi na previous numbers.
Ah ah. Si nilikuwa nimesave mara mbili. Sasa hii ni ile namba nyingine
Yako imeisha na ngapi?
Shene, 16.
16.
Hii imeisha na 36. Inasema hivi.
Unaniangalia na hizo macho utazing'oa.
Cheza chini bana.
Mama watoto, leo umeamka aje?
Ama unajua Unajua nilikuwa nimepeana hii simu.
Hey! God!
Ehe.
Uko na watoto?
Nilikuwa nimepeana hii simu. Nilikuwa nimepeana hii simu.
Leo umeamka aje?
Mwenye nilikuwa nimepea simu.
Wewe akamjibu, niko salama, niko tu shambani.
Kuna mtu aliniomba simu. Kuna mtu aliniomba simu.
Shamba kumekauka kidogo.
Ongea naye.
Mnakuwa na fun huku ndani.
Tulikuwa tumewekelea tulikuwa tumepanda ile mchele ya yenye tulipewa na Mama Kamau, lakini ni kama sio mzuri.
Nisome yote. Achia hapo, achia hapo.
Niachie hapo.
Si, labda ni yule mlikuwa umepea simu.
Ni huyo, si wacha tumalize, ni huyo, sio wewe.
No, ngoja. Hata mi nataka kuongea na nisikike.
Kuna mtu nilikuwa nimepea simu.
We shut up. Umesema wife ulikuwa umesave namba yangu hiyo ingine.
Ile ingine
So unataka kuniambia ni mtu mwingine alikuwa na chat na mimi kwa simu yako.
Unajua mtu akiniomba simu nampea.
Make sense oh.
Kuna mtu tunakaa naye ni alikuwa na hii simu, labda tu ni yeye alikuwa na ana chat.
Na mbona alikuwa anatumia messages? Umesema hiyo namba ni yangu. Mbona unajishuku sasa? Mbona unajizungusha hapo kama umbo inataka kunini na usemi?
Si hiyo, si unaona hiyo namba ingine. Hiyo namba ingine. Sio mimi, sio mimi.
Acha kuniambia ujinga. Si amesema hiyo namba ni yangu.
Mimi sina si miaka 3.
Umesema mimi ndio umesave kaa wife.
Miaka 3 na ujui bibi yangu.
Miaka 3 inamaanisha nini?
Na ujui bibi yangu.
Nyi wanaume mnageukanga hivi. Ti miaka 3.
Hapana, si mimi. Mimi nilikuwa nimekupenda tu wewe.
Nyi wanaume na unajua nasikia wanawake wanaume ni umbwa.
Ni vile unajua tu nimekushika ndio maana unaruka.
Ha!
Ni vile tu najua nimekushika ndio maana unaniruka, si ndio?
Ati ndio nakuruka.
Wewe nimejua uko na wanaume watatu. Hii mwili kidogo hivi ya kilo
Na mimi nimejua uko na bibi na watoto.
hii kilo
Wewe mwenye unakaa danda, kumbe unaweza pata bibi.
hii kilo 40 iko na wanaume watatu, inakaa na wanaume watatu.
Eh, iko na wao. Na wewe. Kumbe unaweza pata bibi.
Hapana. Si hivyo, si unajua miaka 3, 3 years.
Nani alikuwa fala hivyo?
Miaka 3 uko na yeye na ujui hiyo.
3 years ni wewe.
Hebu sikiza kitu anaongea hapa.
Mbona ujui? Mbona ujui hiyo bibi?
Anamwambia bibi yake, anamwambia sasa
Mimi nasikia hey, nimechoka.
sasa unajua niko na mimba ya nne na saa hizi sina nguvu kama vile nilikuwa before.
Si alikuwa anaongea na nani?
Si at least ukue unanitumia hata 1,000,
Si yangu.
5.
hata kama ni baada ya wiki moja. Sikiza, baada ya wiki moja, juu huku tunahangaika sana.
Ah, si yangu hiyo. Si mimi.
Kuna vile Jacinta walifukuzwa shule. Kuna vile Jacinta walifukuzwa shule na wanahitaji kurudi, na una kila siku nikikupigia simu unaniambia hauna pesa. Yeye akamwambia sasa sina pesa my dear, lakini nikikuwa sawa nitakupigia. Story ikaishia hapo. Aya. Ehe.
Hmm? Kwani ulikuwa na chat saa ngapi?
Kuna jamaa umeandika teacher.
Unajua nilikuwa nimempea simu ikiwa online.
Kuna mtu ameandika hapa Teacher Anthony.
We nyamaza.
Unajua ana chat tu na mimi.
Lakini niulize aje?
Si mimi.
Yaani naenda shule na bado
Si mimi. Ah ah.
We, Teacher Anthony ni nani?
mimi ni fala. Wewe unakuanga class teacher wetu.
Class teacher wenu.
Wewe unafanya nini na namba ya class teacher wetu kwa simu yako wewe? Ama unataka kurudi shule?
Sina kwambia napeanga watu wengi.
Unajua unakuwa na ujinga.
Sina kwambia napeanga watu wengi simu yangu.
So ni coincidence mwalimu wetu uko na namba yake, mtu mwingine anachat.
Sika teacher.
Aya, sikia.
Unajua watu wakiwa kwa barabara huwezi jua kama ni huwezi jua kama ni teacher wako. Mtu akiniomba simu nampea, sijuagi ana chat nini.
Na hiyo bangi umevuta, nitakupiga. Itatokea kwa mapua.
Juu unajua tumekushika ndio maana unataka kusema pia mimi niko hivyo.
Enda hapo ukinirushia mdomo. Kai. Sasa okay, wife mwenye sijui ni wife ama ni what? Ako na mimba ya 4.
Sio mimi. Sio mimi.
Na mimi ndio hii ya 5. Ah!
Yes, unajua hiyo si yangu. Tumeelewana kwanza, hiyo si yangu. Tumeelewana hii si yangu.
Mumeelewana na nani?
Hiyo si yangu.
Acha kusema mumeelewana na nani?
Chagua kati ya wanaume watatu.
Wanaume watatu wa gani? Mimi najua ni wewe.
Hao mimi wanaume tuko watatu.
Mimi najua ni wewe. Mimi ndio najua ni nani alikuwa anajua.
Na kwanza huyu anasema mimba ni yake, anajijua yeye mwenyewe.
Nani anajijua?
Hiyo mnachati na yeye mpaka anajua mimba ni yake.
Ai, sio mimi nilikuwa
Kumbe unajua mimi tu mimba si yangu. Shida ukiniambia ni mimi tu, kumbe uko na mambo yako.
sasa niulize wewe na hii kuparara yako. Uko bibi yako ako okay, acha sema bibi yako mimba ya 4 na mimi ni ya 5.
Sikiza. Sikiza. Conversation ilianzia hapa.
Si yangu hiyo.
Habari yako Mr. Dan, Mr. Anton. Yes, Mr. Anton. Huyu akamwambia mzuri sana. Mwalimu, hii biashara naona inaendelea kuwa kubwa zaidi. Akamwambia sababu wewe uko na bidii kwa hii shughuli. Akamwambia sio bidii tu, ila naona pia deal kwa wanafunzi ni sure bet. So nataka tuongeze stock iwe kubwa sana.
Situongee tu bila ule kusikia.
Stock ya nini tena?
Shut up. Kwani uko na simu?
In fact kuna mastude wanadai, but haka kangu ni kanoma, unakaonaje? Uko sure hakatai kuangusha?
Si zangu.
Ehe, akasema unasema hivyo Na nimekuwa nikizisafirisha kwa tumbo yake.
Hiyo si zangu. Hiyo sijui ni nini.
Kuzisafirisha kwa tumbo yake. Okay. Hapo sawa, hiyo niko sure haiwezi ni let down. Hakajajua bado eti nakatumianga kwa kutransport hizo madawa kwa tumbo yake kutoka hapa mpaka Mombasa. Akamwambia
Ah, hizo ni mtu alikuwa anaongea tu, alikuwa anapiga story. Labda ni mwenye alikuwa na simu.
Ati hiyo mkuu upanga vizuri na kuaminia usiniangushe. Ya mimi nitashughulika najua. Hapo sawa, sina wasiwasi. Unajua hiyo ndo easiest way ya kuhepa makarao. I like the idea. We ni mtu wangu wa nguvu. I knew you wouldn't let me down. Kamwambia nitafutie wanafunzi kama 10
Sio mimi.
wa traffic, kila mtu za 200K.
Moshene.
Sikia, za 200K, alafu ufanye ikuwe ni trip waende, eh?
Kwenye umetoka.
Alafu uifanye ikuwe ni trip waende huko Arusha, but watakuwa wanabeba hizo drugs kwa tumbo.
Basi yangu.
Ni sawa, lakini you make sure hakuna mwanafunzi ataharibikwa kwa barabara. But again, in case kutakuwa na mmoja, tutafanya vile tulifanya yule wa form 1.
Chini.
Huyu akamwambia Ati
Sisikie. Tulia tu, sikiza tu hapo.
sijui kutaendaje,
Tu hapo.
Lakini I'm hoping for the best.
Nitadelete hizo message. Sio alikuwa anaongea nini? Sijui.
Okay. Nikuulize buda. Unajua I was kinda wondering. Nikuulize ni nini mnaongelea hapa na mwalimu? Mimi hata sinanga shida.
Cheza chini.
Sikiza, sikiza. Mimi hata sina shida. Na huyu wangu namdanganyaga, namweka dawa za 300,000 hapo kwa tumbo, tunafika Mombasa.
Si hivyo.
Na kwanga nimetengeneza ile choo.
We, mimi ndo ni mimi Naekanga dawa ama
Choo yake peke yake. Tulia. Choo yake peke yake yenye akishapupu hivyo inakuwa transportation iko tu free. Actually tumework na yeye.
We, Unataka kuniambia hiyo time yote tutakuwa tukienda Mombasa, hiyo choo naingianga peke yake. Kumbe Na hiyo choo mbona wewe uingia so like Unanitumianga mi kutransport.
Si hivyo, basi. Tumalize. Si hivyo. Tulia.
Hebu kidogo bro, nikuulize.
Hey!
Acha nikuulize swali. Hata mimi sijaelewa. Nikuulize.
Hey, mama yangu. Kai.
Tulia bi. Si unajua tu.
Usiniite baby. Baby wako ni nani hapa?
Unajua sasa hivi mko na makosa unaona.
Niulize, kuna choo unaingianga ni Mombasa peke yako?
Kama message zako za tumepata hapa alafu unanivuruga.
Unaona tukienda na yeye kuna ile hoteli anakuanga amebook na hiyo choo like ni room moja but iko na choo mbili, so unashangaa na hiyo choo ati ni yangu, ati babe hatufai kutumia the same toilet, jueni lady, me am a gent.
Si hivyo.
Hey!
Unajua tu, si hivyo.
Akamwambia sikiza hii nyingine hapa ni noma sana.
Tulia.
Akimwambia na hiyo idea ni supu sana.
Sawa.
So umetengeneza pesa mzuri sana na huyu dem. Ambia yeah, nimeunda pesa mzuri, that's why kila wiki huwa nakuwekea 20,000. Ingekuwa sio yeye huyu dem singekuwa hivyo. Plus pia wewe umenichezea fiti juu kana kuja kunizalia after kamechukua sat.
Hey.
Actually ni kasichana kazuri sana. Ninataka kukaoa.
We. Even ndivyo ulikuwa umeshinda tu ukinitumia all this while, si ndio?
Tulia, tulia.
Acha kuniambia nitulie, unaniambia nitulie nini?
Tulia, acha kufuruga.
Guy.
Najua hasira zako zikianza hapa utakasirika sana.
Acha kuniambia ati hasira zangu zikianzia hapa. Ulikuwa unanitumia kusafirisha drugs. Na mimi hii kitu ni nice venye unashinda ukiniweka hapa.
Tulia, tulia.
We, ulikuwa unanitumia mimi kusafirisha drugs.
Kama hiyo.
Kumbe hata huko nipenda. Haki kuongea ukweli lakini ai.
Napenda. Venye tu umeleta hii mambo ya kuongea na watu wengine kwa bora.
Ah, kwani wanaume mnatakanga aje? Unaniambia lakini si at least mimi hii ni kitu wewe umekuwa ukiplay all along.
Unajua tunapendana venye tu Venye tu umeharibu, wewe tu umeharibu. Cheza chini.
Mpaka class teacher, yani wewe umekuwa ukinibeba kaa tissue.
Sitamaliza na
Ulikuwa acha kuniambia hivyo.
Sitamaliza. Sitamaliza na wewe, nitakwambia.
Ulikuwa unanitumia mimi kusafirisha drugs.
Ah, si hivyo.
Kwani mnatakanga aje?
Si hivyo.
Mnatakanga aje?
Si hivyo.
Wewe ni wewe ulini break.
Kuwa mpole.
Yani I showed you, nilikuwa I was ready to do everything with you, lakini wewe kumbe ulikuwa unanibeba ujinga.
Ah, kuwa mpole.
Acha kuniambia hapa na usishike vitu zangu wewe.
Kuwa mpole. Sasa nini unavuruga?
Lete nini mbana wewe, bu acha na usinishike mimi, unasikia?
Acha kuvuruga, acha kuvuruga.
Mimi nitakupiga hapa. Umekuwa ukinitumia yani all this while.
Ah, si hivyo. Acha asome, acha amalize.
Ati asome amalize nini? Yani umekuwa ukinitumia.
Si hivyo.
Babe, kai.
Hata mtu mwingine labda.
Unajua saa hizi Ngoja.
Sio mimi, labda mtu mwingine.
Sasa tunafanya hivi.
Ngoja kidogo.
Na kungoja nini?
Message naona hapa anasoma ya simu, si zangu hizo.
Unaniambia sio zako?
Ah, si zangu, si mimi nilikuwa naongea naye.
Lakini Like, Nimekubebea ball.
Tulia tu. Hiyo ball si yako. Unaona wewe umeanza kuharibu tukaona si yangu.
Sometimes nilikuwa nilikuwa tu najifanya sijalipiwa fee.
Nimeona message hapa tukaona si yako.
Natoka shule nakuja juu yako.
Lakini usijua nakusaidianga. Kila kitu nakufanyia.
Umekuwa ukiplani kitu na class teacher wetu.
Si nakufanyia kila kitu na yeye. Si unajua tu.
Hey!
Uko sawa?
Kai.
Tulia.
Ah, usinishike wewe, unashika nani?
Relax, acha.
Mbona ulikuwa unanibeba hivi lakini?
Si hivyo. Si hivyo.
Mbona ulikuwa So hukuwahi nipenda, si ndio?
Nakupenda sana. Ndio maana Huwezi fanya mambo kama hizo na mtu upendi.
Ah, ati unanipenda.
Lazima ukuwe unampenda.
Hey!
Lazima ukuwe na mtu unapenda.
Acha
Mtu mnaelewana, yes. Si unajua tu ni pesa tunatafuta. Tafuta pesa bei.
Acha kuniambia unaenda.
Si
Ulikuwa unanitumia mimi.
Si na mimi nakupea kila kitu.
Ulikuwa unanitumia mimi.
Si unapataka pesa na mimi kila kitu.
Unitumie ndio unipee kila kitu, acha kunibeba ujinga.
Nakubuyia tu, nakubuyia vitu mzuri.
Unitumie mimi.
Nakupeleka place poa, nakubuyia nguo mzuri nini. Kila kitu nakufanyia.
Mama yangu aliniambia nisome.
Ah, si hivyo. Tulia tu. Tulia tu.
Kunishika.
Ah, si hivyo. Hii mambo tutaongea itaisha.
Niache.
Hii mambo tutaongea itaisha.
Mamangu alikuwa amenia.
Tulia tu.
Aki ningesikiza tu hivi, ningesikiza kidogo tu.
Si pia umeniambia nikusikize mambo ya hii message tumeona hapa. Pia usikize.
We, acha kuniambia umekuwa uki
Si utulie. Na wewe si utulie juu ya hizi message. Hizi message tumepata hapa, si utulie tu.
Nimebeba pole, mtu amekuwa akinibeba ujinga kai.
Si hivyo. Unasema tena mmepata mkiongea na mtu mwingine hapa mambo. Ah, tulia tu, ah, relax tu. Si utulie tu.
Niache.
Ah, acha hizo.
Usi.
Ah, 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 si hizo, si hivyo.
Niache.
Si hivyo. Si message tu umepata hapa sio mimi. Nimeshaifanya
Wewe umekuwa ukinibeba ujinga. Sasa
Ah, si hivyo. Si mtu anatafuta pesa be. Kwambia kwa karibu kuana nini hata hiyo mimba nitakubali ni yangu.
Ati? Wewe hiyo kichwa yako ni mbaya.
Hata hiyo mimba nitakubali ni yangu.
Ulikuwa mimi unanitumia kusafiri, yani uliniangalia hivi.
Si nimesema ni yangu hiyo mimba. Tumalize hii mambo. Tumalize hii mambo.
Mnamaliza na nani? Ai kimia, mimi nimechoka.
Ah, Najua tu ni
Kaa chini hapo hata wewe.
Mimi
Kaa chini hapa yeye na yeye pia.
Najua ni hali tu ya kutafuta pesa.
Wazi nikaribia usonge huko, ukiambia uka usonge huko.
Ah, si hivyo boss, si hivyo.
We. Hey.
Tumalize, najua ni mambo ya wanaume.
Watoto, si ndio?
Ona, mimi nataka kwenda home.
Aushughulikia watoto.
Ah, ah, si unajua tu ni biashara, lazima tufanye biashara.
Uko unatumia kubeba drugs.
Alafu unatumia watoto wengine.
Ulikuwa unatumia kubeba drugs.
Unaweka mimba. Watoto wa shule.
Si unajua kutafuta pesa.
Ai, guys, oh.
Unajua tu alafu unampenda tamuoa. Siwezi mruka.
Alafu anataka kunipatia
Uko unanitumia
Si tumalize hii mambo.
Kufanya hiyo kitu, si ndio?
Ah, ah, tamaliza hii mambo.
Uko unanitumia kubeba drugs mimi.
Sitafanya hivyo tena.